Usimdharau mama yako. Machozi ya mama yanaweza kuwa laana kwako. Katika kijiji cha Mwangaza alizaliwa kijana aitwaye Jabali. Alikuwa mtoto wa pekee wa mama yake, Bi Zura, mwanamke mjane aliyeteseka sana kumlea. Baba yake Jabali alifariki Jabali akiwa mchanga na mzigo wa kumlea ulimbaki mama yake peke yake. Bi Zura alihangaika kufanya kazi za sulubu, kulima mashamba ya watu kwa ujira mdogo, kufua nguo kwa jirani na hata kuuza mboga sokoni. Licha ya maisha magumu, alimlea mwanawe kwa upendo na nidhamu, akimuhimiza kusoma kwa bidii ili siku moja atoke kwenye umaskini. Jabali alikuwa kijana mwenye bidii, mwenye akili nyingi darasani. Wakati mwingine alilala njaa, lakini mama yake alimwambia, "Mwanangu, elimu ndiyo urithi pekee nitakupa. Usichoke kusoma." Kwa bidii yake, Jabali alifaulu masomoni na kupata nafasi katika chuo kikuu cha Nairobi, ambako alisomea uhandisi wa ujenzi. Bi Zura alihangaika kupata karo yake. Aliendelea kufanya kazi ngumu kijijini, wakati mwingine akiomba msaada kwa jirani ili kumlipia mwanaye ada. Jabali alifahamu mateso ya mama yake, akajiapiza moyoni, nitahakikisha mama yangu haishi maisha haya milele. Miaka 4 ilipopita, Jabali alihitimu kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Mama yake alihudhuria sherehe ya mahafali akiwa amevaa nguo zake za kawaida za kimasikini, lakini uso wake ulikuwa na furaha tele. Jabali alipopewa cheti chake, alikwenda moja kwa moja kwa mama yake, akamkumbatia na kusema, "Mama, umefanya kila kitu kwangu. Sasa ni wakati wangu kukutunza." Bi Zura alitokwa na machozi ya furaha, akamwambia mwanawe, "Nimehangaika, lakini sasa moyo wangu umetulia." Baada ya kuhitimu, Jabali alipata kazi katika kampuni kubwa ya ujenzi jijini Nairobi. Maisha yake yalibadilika haraka, akapandishwa cheo, akapata mshahara mkubwa na akawa mmoja wa wahandisi wanaoheshimika sana nchini. Muda si muda alianza kuvaa suti za gharama, akaendesha magari ya kifahari na kuishi kwenye nyumba kubwa yenye uzuri wa kupindukia. Siku moja akiwa kazini, Jabali alikutana na Sara, msichana mzuri sana aliyefanya kazi katika benki moja maarufu Nairobi. Sara alisomea uhasibu na fedha katika chuo kikuu cha Nairobi na alikuwa anatoka kwenye familia ya kitajiri. Sara alipenda vitu vya kifahari, mavazi ya gharama, magari ya kifahari na maisha ya starehe. Jabali akiwa sasa tajiri, alianguka kwenye mapenzi naye haraka. Baada ya miezi michache, Jabali aliamua kumuoa Sara. Harusi yao ilifanyika katika bustani kubwa yenye mapambo ya kifahari, wageni mashuhuri wakihudhuria. Bi Zura alikuwepo, lakini alihisi kama mtu wa kando. Alihudhuria harusi akiwa amevaa mavazi yake ya kawaida, huku wageni wengine wakimpuuza. Baada ya ndoa, Sara alianza kumshawishi Jabali kwamba mama yake ni mzigo mkubwa katika maisha yao. "Mume wangu, mama yako anataka kutufanya wafungwa wa umasikini. Hatuwezi kuendelea kumtunza. Mwache aishi peke yake." Pale pale Jabali alishtuka. "Lakini ni mama yangu, siwezi kumtelekeza. Ukitaka ndoa hii idumu, lazima uchague mimi au yeye." Sara alidai kwa sauti ya ukaidi. Jabali akiwa amepofushwa na mapenzi na utajiri, alimfukuza mama yake kutoka nyumbani. "Mama, umeingilia maisha yangu sana. Huwezi kuishi hapa tena. Tafuta maisha yako." Bi Zura alilia machozi. "Mwanangu, wewe ndiye kila kitu kwangu. Unanifukuza? Ndiyo, ondoka." Jabali alifoka huku akimnyooshea kidole kwa hasira. Kwa uchungu, Bi Zura alikusanya vitu vyake vichache na kuondoka huku machozi yakimtiririka. Kabla hajaenda mbali, alimgeukia Jabali na kusema, "Siku moja utajua thamani ya machozi ya mama." Baada ya kufukuzwa na mwanawe, Bi Zura alijaribu maisha mjini. Alianza kufua nguo kwa watu ili apate riziki, kisha baadaye akaanza kuuza mboga sokoni. Ingawa maisha yalikuwa magumu, aliendelea kuomba kwa ajili ya mwanawe.
Miaka miwili baada ya ndoa, Jabali alianza kupitia matatizo makubwa. Kwanza, alianza kuugua ugonjwa usiojulikana. Alipelekwa hospitali nyingi lakini madaktari walishindwa kugundua tatizo lake. Mke wake Sara, aliyekuwa akipenda mali zaidi ya ndoa, alichukua sehemu kubwa ya utajiri wake na kumtoroka, akimwacha akiwa hana msaada wowote. Jabali alishindwa kulipa madeni, biashara zake zilianguka na nyumba yake ya kifahari ikauzwa kulipia madeni. Hatimaye alifilisika kabisa. Aliishia hospitalini akiwa hana msaada. Alikumbuka mama yake na machozi yakamtoka. Alitamani angemheshimu na kumpenda kama alivyostahili. Siku moja, Bi Zura alisikia habari za mwanawe. Alikusanya pesa kidogo alizokuwa nazo na kwenda hospitalini kumwona. Jabali alipomwona mama yake alianza kulia kwa uchungu. "Mama, hii nisamehe. Nilipotea." Bi Zura alishika mkono wa mwanawe na kusema, "Mwanangu, upendo wa mama hauishi. Nakusamehe." Mama yake alikaa naye hospitalini akimhudumia hadi akapona. Walirudi kijijini pamoja na Jabali aliamua kuanza maisha upya. Aliacha kiburi na akajifunza thamani ya familia. Mwishowe alifungua biashara ndogo ya ujenzi akijitahidi kuinuka tena. Japokuwa hakuwa tajiri tena, alihisi furaha kwa kuwa na mama yake karibu. Usimdharau mama yako. Machozi ya mama yanaweza kuwa laana kwako.